Alexander Jonas Barunguza ni wakili wa kujitegemea, lakini pia ni mleta maombi kwenye shauri la kimapitio la kimahakama, ambapo katika shauri hili ninamlalamikia IGP, Inspector General of Police, katika shauri hili ambapo ninalalamikia mwenendo na matendo, acts and conducts, ya yeye kuweza kuminya na kuzuia haki yangu ya kuabudu na haki ya kuweza kukusanyika katika kanisa letu la Ufufuo na Uzima. Hiyo ndio kwa kesi ya msingi, na leo ulikuja kwa ajili ya kuweza kusikilizwa, na katika kusikilizwa kwetu upande wa mleta maombi ambaye ni mimi nijiwakilishe mimi mwenyewe, na upande wa wajibu maombi ambapo ni IGP aliwakilishwa na wakili wa serikali Mr. Edwin Webiro. Katika hatua hizi za awali niliomba mahakama itoe zuio la muda kumzuia IGP na watendaji kazi wake walioko chini yake ambao wameweka utepe na kufunga makanisa yetu ili kusudi mimi nisiabudu, na kwamba huo utepe uondolewe na au maaskari ambao wametumwa ambao wamewekwa kufanya patrol, kuzingatia kanisa letu ambalo liko Dar es Salaam kule na magari yale yaondolewe kwa muda na turudi katika hali ile ya kawaida ya kuabudu. Sasa nirudi nipewe haki yangu ya kuabudu na mpaka pale ambapo kesi ya msingi itapoweza kuwa imeshaamuliwa. Kwa hiyo ombi hilo niliomba mahakama ifanye hivyo, na kwamba mahakama inaweza ikatoa zuio kabla hata hajasikiliza maombi yale ya msingi. Na upande wa mjibu maombi yeye alipinga maombi hayo akidai ya kwamba tayari kuna mapingamizi ya kisheria ambao pia anahoji uhalali wa mimi kuwa muumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, na kwamba jambo pia hili pia ni kuna issue pia ya kimamlaka ya mahakama au jurisdiction, tunasema kwamba jambo hili linatakiwa liende kwenye mahakama ya kikatiba na sio mahakama hii. Kwa hiyo akasema maombi haya anayapinga na kwamba applicant asipewe. Na wakati wangu pia kuweza kujibu hoja hizo, niombe mheshimiwa, nashukuru, lakini pia huyu mjibu maombi kupitia wakili wake hajasema kama mimi nikipewa hilo zuio yeye ataathirika vipi. Kwa hiyo ni kwamba yeye hawezi kuathirika, lakini mimi nitaathirika zaidi kama nitanyimwa, kwa sababu nitaendelea kuumizwa, haki yangu ya kuabudu, ya kuingia ndani ya kanisa na kufanya ibada itaendelea pia kuwa violated. Kwa hiyo nikaomba mahakama iweze kuamua nipewe hilo zuio kabla hajafanya uamuzi kwenye kesi ile ya msingi, na nikatoa kesi ambayo mahakama niliomba pia iwe persuaded, ishawishikwe na ile ambayo pia inaonekana pia mahakama leo kutoa zuio kabla hajatoa leave. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ikawa kwenye mapingamizi. Upande wa mawakili wa serikali walikuwa na mapingamizi matatu, wakaondoa mapingamizi mawili ya kisheria, wakabakiza pingamizi moja. Katika pingamizi moja hilo la kisheria wakili wa serikali alisema kwamba shauri hili linapaswa likasikilizwa kwenye mahakama ya kikatiba na sio mahakama katika mfumo wa judicial review. Kwa hiyo aliweka hoja zake pale kwamba madai nayo yadai kwamba haki yangu ya kuabudu na haki ya kukusanyika haya ambayo nadai kwamba yamevunjwa au yamekuwa violated na IGP, naweza nikayapeleka katika mahakama ya kikatiba na sio mahakama hii ya kawaida. Na mimi nikajibu ya kwamba shauri hili linapaswa lifunguliwe hapa hapa na hii mamlaka inayo, hii mahakama inayo mamlaka kuweza kusikiliza, na pia nature ya maombi ambayo nayaomba mahakama hii inaweza ikagrant, kwa sababu kwenye mahakama ya kikatiba haina maombi nayo yaomba kule siwezi nikayapata. Maana kwenye mahakama yetu hii mahakama inaweza katoa amri za kuamuru kumwamrisha IGP akae mbali na kanisa letu kupitia kesi hii, lakini kwenye mahakama ile ya kikatiba mahakama haina mamlaka moja kwa moja kuambia IGP aondoke, isipokuwa tu kwenye mahakama ya katiba mahakama inaweza katamka declaratory orders, lakini mandamus ya kumlazimisha au kufanya prohibition hizi ni order ambazo zinatoka katika kesi au shauri la namna hii. Kwa hiyo hayo ndio kwa mawasilisho yetu kwa pande zote mbili, upande wa mjibu maombi na upande wa mimi ambaye nimeleta maombi. Mahakama imeyasikiliza yote, lakini pia hoja ya msingi ambayo pia ilikuja kuibuka kwenye leave, maana mheshimiwa alisikiliza pia na maombi yenyewe ya msingi ambapo mimi niliomba mahakama inipe leave, kibali cha kuweza kufaili maombi rasmi sasa haya ya judicial review ya kimapitio ya kimahakama, na kwamba nikaelezea mahakama kwamba haki yangu ya kuabudu na kukusanyika ndani ya kanisa letu imekuwa violated. Sasa ile haki yangu ndio nayoidai, na pia niko ndani ya muda na pia ninayo kesi ya msingi.
Wa upande wa wajibu maombi kupitia wakili wao wa serikali, yeye alisema kwamba nimeshindwa kudhibitisha kwamba mimi na interest kwenye hiyo kesi na kwamba nimeshindwa kudhibitisha kama mimi ni muumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima au The Glory of Church Christ in Tanzania. Sasa hivyo mahakama itupilie mbali hoja na kasati kesi mbalimbali za kuonyesha kwamba kama mtu ameshindwa kudhibitisha basi anakuwa hana interest katika kesi hiyo. Mimi nikaiombea mahakama kwamba mimi nina interest kwenye kesi hiyo kwa sababu mimi ni muumini na nimeshindwa kudhibitisha cheti cha ubatizo, sio kadi, na kwa sababu sio utaratibu wa kanisa letu sisi kuanza kutoa vitambulisho, na kwamba sisi utaratibu wetu kisha muamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kwa hiyo sasa kuleta hicho kitabu hicho kutoka mbinguni kuleta duniani hapa ni kazi. Kwa hiyo ni mambo ya kiimani, kwa tunaamini hivyo, na sio hakuna sheria inayosema kwamba ukiwa muumini wa dhehebu fulani au dini fulani lazima uwe na vitambulisho au na baadhi ya nyaraka kudhibitisha. Hakuna utaratibu wa namna hiyo, hakuna sheria wala kanuni inayolazimisha uwe na hizo nyaraka. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji ametusikiliza kwa hoja zote na amesema tarehe 22 mwezi huu, tarehe 22 Agosti atatoa maamuzi kuhusiana na hayo yote ambayo tuliweza kuyawasilisha. Ni hayo tu, asante sana.